Tukio lililofanyika leo ni tukio la kihistoria kwa sababu linakwenda kufungua milango pamoja na kwenda kujibu changamoto mbalimbali ambazo zimezikuta timu yetu. Lakini pili, inafungua pia uwanja kwa wadau wengine kufikiri kumbe kuisaidia timu zetu ni jambo la heri na kumbe inawezekana, na bado waendelee kuelimika kuwa mpira ni biashara. Lakini nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Juma Zuberi Homera. Yeye ndio alikuwa awe shuhuda kwenye tukio hili muhimu la kukuza michezo katika mkoa wetu, na kwa kuwa ndio sera ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wote tumekuwa mashahidi alivyohamasisha michezo kwa mzigo wa mama kwenye magoli. Hivyo huu mwendelezo au kuja kwa mdhamini anayeitwa Benzi AgroStar ni mwitikio na anamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika dhima yake ya kukuza michezo. Sisi wana Mbeya ndio wafaidika, hivyo tuko tayari kupokea, tumepokea kwa mikono miwili udhamini huo na tuko tayari kutoa ushirikiano wa aina yoyote kwako Benzi AgroStar, lakini pia kwa wadhamini wengine, wadau wengine watakaojitokeza kudhamini michezo au shughuli nyingine ndani ya mkoa wetu. Nikushukuru sana kipekee kwa kuwa wewe ni mwana Mbeya, lakini hii si sababu, wewe ni mpenda michezo, lakini pia bado umegundua, umetumia opportunity ambayo imejitokeza kwamba michezo ni ajira, michezo ni afya, na wewe ni mfanyabiashara wa viatilifu vya mazao yetu. Hivyo tunaamini kuwekeza kwa Tanzania Prison na wewe pia kutakupa faida kwenye eneo lako la kibiashara. Lakini sisi tunafurahia zaidi moyo ule na utayari wako wa kuisaidia timu yetu, kwa kuwa umeshaonyesha hivyo kwenye maeneo mengine mawili kwenye michezo. Wote sisi ni mashahidi, tulikuwa na Samia Cup, Samia Mbeya Cup, mdhamini mkuu alikuwa Benzi AgroStar, lakini bado tukawa na Mbeya Pre-Season Samia Cup, bado mdhamini alikuwa yeye. Kwa hiyo tukio la leo ni mwendelezo wa mambo umekuwa ukiyafanya muda mrefu, na tunakushukuru tukiamini sasa kwamba tukio hili litahamasisha wazawa wengine au wadau wengine ndani ya mkoa huu kujitokeza kudhamini michezo. Lakini pia nikuombe sasa baada ya msimu huu kuisha, uangalie pia na maeneo mengine ambayo yatainua vipaji au vipawa vya wanambeya, na tutaongeza kasi ya ajira kwa maana ya kuongeza kipato kwa mtu mmoja mmoja au kundi, ikiwa ndio dhima kubwa ya serikali ya awamu ya sita na ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa Tanzania Prison tunafahamu nafasi tulionayo na naamini ujio wa mdhamini huyu utaongeza chachu, utaongeza ari ya ushindi na utasababisha sasa tuanze kuona mabadiliko makubwa kuelekea msimu unavyoendelea. La pili ambalo ningewaomba mfanye, tunaamini Prison ni timu ya jeshi. Hivyo sasa kwa kuwa mnashiriki michezo, sasa msijiendeshe kijeshi jeshi mno. Yani kaeni kama timu nyingine, jengeni mahusiano yenu na jamii, msijifiche kama timu ya jeshi mnaibuka tu siku ya mechi. Manake mkifanya hivyo, mkijiweka karibu na jamii, tutapata mashabiki wengi, tutaongeza viingilio, tutaongeza watazamaji wetu, tutaongeza fan base yetu iwe kubwa. Nataraji nione Tanzania Prison leo wanatembelea soko la Mwanjelwa, wanasaini autograph za wamachinga na wafanyabiashara wa soko la Mwanjelwa. Nataraji tuwaone mkifanya shughuli za kijamii zaidi, mjiweke karibu na kijamii, tuongeze fan base yetu. Kwa kuwa afande RPO yuko hapa, sasa maeneo mengine mnaweza kuendelea na taratibu zenu, hatuna nia ya kuwagusa, lakini kwenye eneo hili, hii timu iacheni iwe ya wananchi. Wananchi wa Mbeya wasikie raha timu yetu, na watakapoona kalenda za michezo hiyo watashiriki kwa wingi, kwa kuwa wanawaona kwenye matukio yanayowahusu. Taraji tuone Tanzania Prison leo wametembelea hospitali, leo wanafanya usafi Tanzania Prison. Then hiyo itatuongezea fan base pamoja na mambo mengine mengi ambayo mmekuwa mkiyafanya, basi muongeze na mengine, timu wana Mbeya wajisikie kabisa hii ni timu yetu, sio timu ya jeshi.